Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu Muislamu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yetu hii. Ndugu yangu Muislamu, nataka nikupe faida leo, faida moja. Lakini kabla faida, ndugu zangu wa Kiislamu, haya mnayoona hapa ni maji ya mvua. Nimeokota, nimeenda kuyafanyia utafiti vizuri, kisha nikaja nikakuletea haya, yana faida yake, na tutakuja kusema faida ya maji haya ya mvua. Usije ukacheza na maji ya mvua hata siku moja. Wewe angalia tu, mtu unakufa, lakini ukipigwa na mvua mtu unafanyaje? Unayayuka. Sasa maajabu yake tutaonana katika wakati mwingine, ndugu yangu Muislamu. Ama hapa unavyoona hapa kuna tasbihi hizi, sawa? Tasbihi mbili hizi pia zina maajabu yake. Ni tasbihi unaziona hapa. Inshallah biidhnillahi tabaraka taala tutakuja kutoa baadhi ya wakati mwingine. Ama hapa unapoona kuna zafarani za namna nyingi tu hapa zimewekwa, sawa. Hizi ni kwa ajili ya kuandikia watu wagonjwa makombe na vitu vingine wakadhalika, sawa. Na ziko hapa nyingi nyingi kama unavyoziona hizi chupa chupa, biidhnillahi tabaraka taala. Watu wagonjwa na wanateseka maradhi mbalimbali, wengine tunawafanyia visomo, wengine tunaandika karatasi tunatuma huko sehemu popote walipo huko, maadamu wao wanatuhitajia dua kutoka kwetu, na sisi tuko tayari kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa wanahangaika kwa namna kadhaa wa kadhaa. Inshallah biidhnillahi tabaraka taala, na kuomba ufuatilie masomo yangu. Leo tunatoa somo dogo tu, somo dogo tu, alichukua dakika nyingi. Somo letu la leo, kumuona mwizi wako katika usingizi. Hilo ndo somo. Ndugu yangu, mwizi ni mtu mbaya sana. Kati ya watu ambao sio wazuri, mwizi ni mtu mbaya. Unatafuta kitu kwa jasho lako wewe mwenyewe, unaweka nyumbani, baada ya kutoka mwenzako anakuja anakuibia. Hasira ambazo nakuwa nazo natamani hata kumroga. Lakini sasa wewe ukitaka kumjua sasa mwizi wako katika usingizi, wacha kumdhania mtu fulani yeye ndio aliyeniibia. Siku nyingine utakuja kutoa somo la kumuona mtu mbaya, sawa? Inshallah biidhnillahi tabaraka taala. Na moja katika miti ya siri ni mbaazi. Na mbaazi, ndugu yangu wa Kiislamu, somo lake tumeliweka pembeni, lakini linakuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Sasa ukitaka kumuona mwizi wako katika usingizi utafanyaje? Anasema kumuona mwizi kwenye ndoto, sawa? Soma aya hii tukufu siku ya Ijumaa usiku. Ina maana ile siku ya Ijumaa, kama leo hivi ndio Ijumaa, ikifika usiku wake, sawa, ndio hapa sasa utaanza kuisoma aya hii, sawa, ukiwa katika hali ya utohara wa nguo na mavazi na sehemu yako, ukiwa kila sehemu umesafisha. Baada ya hapo utasoma aya hii moja iliyomo ndani ya Qur'ani, sawa, utaisoma mara 201, mara 201, kisha nuia huyo aliyekuibia, ndugu yangu Muislamu, na kuomba unuie huyo aliyekuibia umuone katika ndoto yako. Hiyo siku utamuona live, sawa sawa. Ni aya gani hiyo? Nadhani wengi wanaisubiri kwa hamu. Kwanza kabla sijakutajia, na kuomba ulike, usubscribe na comment katika channel yangu. Ni aya gani hiyo? Ndio hii sasa, inshallah utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allahi yasir. Aya ndio hiyo, narudia tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allahi yasir. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allahi yasir. Tasoma mara 2000, mara 201, mara 201, mara 201. Soma kwa idadi hiyo, tia nia ya kutaka kumwona huyo mwizi katika usingizi, labda ama mchawi ama mtu anayekurogaroga vibaya ama mtu anayekufuatilia fuatilia vibaya, umuone katika usingizi. Wallahi wa billahi wa taala, kunipatia majibu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.